Karibu Love Life Academy. Naitwa Apostle Johaness John. Na leo tuna topic nzuri. Topic ya leo inasema hivi kwamba mwanaume kama anakutumia tu atakwambia haya mambo manne. Mwanaume kama anakutumia tu kwenye mahusiano au kwenye mapenzi atakwambia haya mambo manne. Lazima leo uwe makini kwamba sio kila mwanaume anayekuja kwako kwamba anataka kukupa upendo, anataka upendo, ila kuna wengine wanatafuta msaada. Hicho kitu lazima ukijue, kwa sababu unaweza ushangae kwamba anakuja kupata msaada wa tendo la ndoa, anataka msaada wa kupoteza muda wake, kwamba kuna kitu anakifuata. Kwa hiyo ndani, kabla hajafika muda sahihi wa kuoa, basi awe na mtu ambaye anamliwaza, anaenda naye, anampa company. Lakini pia lazima ujue kwamba hapo hapo ataonesha mambo gani. Unaweza ushangaa anaanza kuwa na mapenzi ya upande mmoja, wewe ndo una invest sana, yeye hayuko serious sana na wewe. Sasa nataka ukisikia anakwambia haya mambo manne, jua yupo anakutumia tu na hataki ndoa na wewe. Cha kwanza, hataki kuwa kichwa cha habari kwako. Nikiwa na maana gani? Hataki kucommit kwako. Yaani unashangaa atakufanyia kila kitu, lakini maisha yenu ni kama ya boyfriend na girlfriend tu. Kwa hiyo hakuna chochote cha ziada, hakuna commitment yoyote, hakuna mipango, hakuna malengo, hakuna mwelekeo, hakuna matarajio yoyote mnayaweka nyie kila siku, kama ni tendo, kuzungumzia mambo ya kawaida, hakuna cha ziada. Lakini cha pili, unashangaa inapofikia hatua akawa, yani ukaona ukanotice kitu cha tofauti, yeye atakwambiaje kwamba ndivyo nilivyo au ndo utaratibu wangu. Nikiwa na maana gani? Unaweza umpigie simu au tume message au muingie kwenye ile mahusiano, lakini unashangaa unakuwa unaona tabia zisizofaa zinaendelea. Sasa zile tabia zisizofaa ukiwa unamuuliza, unashangaa anakujibu tu simply, ndivyo nilivyo au ndo utaratibu wangu tu. Hii ina maana gani? Hii inakuwa inakuhitaji wewe tu umchukulie jinsi alivyo vile vile, yani kutoeleweka kwake kule kule. Sasa wanawake wengi huwa wanajikuta wanakubaliana naye, wanakubaliana na kila anachokitaka yeye. Sasa ukishakuwa unakubaliana na kila anachokitaka, ina maana unazidi wewe kupoteza muda wako, alafu yeye anapata anachokihitaji kirahisi. Lakini cha tatu, unashangaa anakuambia kwamba sio lazima tuliongelee hili, sio lazima tuliongelee hili. Unakuta umemletea jambo ambalo ni la maana, labda juu ya malengo, mipango ya ndoa, mahusiano, uchumba unaisha lini, je, tutaoana kweli, hivi mipango yetu ya mbeleni ikoje? Anakuambia sio lazima tuliongee hili, au sio mpaka lazima au sio lazima leo tulizungumzie hili. Kwa hiyo unashangaa anakuwa ana skip au anapotezea yale mazungumzo ya msingi. Sasa wanawake wengi inapofikia ile hali kwamba lazima umkubalie kwamba au ukubaliane na kila anachokihitaji, lakini kumbuka kwamba ukiwa unakubaliana na kila anachokihitaji pale anaposema vile, jua utakuja kujuta baadaye. Kwa hiyo kumbe sio kila kitu anachofanya kisichoeleweka, kama hakielekei kule unakokwenda, sio lazima ukubaliane naye kila kitu. Linapotokea vitu hauvielewi, bora muulize. Kama akionesha haoneshi ushirikiano wowote, jua huyo yupo anakutumia tu na utakuja kujuta baadaye. Kama ni muda wa kutoka, toka, achana huyo, tafuta mwingine sahihi. Lakini cha nne na cha mwisho, unashangaa kwamba atakwambia hivi, kumbe una na hiki, you got this. Yani kama kila kitu kwako anakuwa anashangaa fulani, lakini akiwa anaongelea kwamba yani una vitu ambavyo ni kama anapata bure, kwamba yeye anawekeza kidogo lakini anapata zaidi. Kumbe na hichi, kumbe na hichi. Yaani unashangaa wewe ndo utampa zawadi, wewe ndo utainvest kwenye kupiga simu, wewe ndo utafanya kila kitu. Yote kwa yote kwamba wewe unazidi kuwekeza, alafu yeye anazidi kupokea tu, anakuwa recipient, anakuwa ni mpokeaji. Ukiona upo kwenye mahusiano ya vile kwamba wewe unajitoa sana, lakini return yake haiendani na ile investment, jua matokeo yake yanakuwa ni maumivu, ambapo kwamba mtu huyo unakuta anakutumia. Kwa ni bora elewa hizi ishara mapema za mwanaume mtumiaji ili ujue muda sahihi wa kuachana naye kabla ya kuja kupoteza muda mwingi na ukaja kujuta baadaye. Mimi naitwa Apostle Johaness John, ningependa zingatia haya. Lakini pia nikukumbushe, inawezekana unahitaji kumrudisha ex wako, tutakusaidia. Au inawezekana una changamoto kwenye ndoa, hizo changamoto tuachie sisi, tutakusaidia. Au inawezekana una mchumba, una mpenzi ambaye haeleweki, amekuwa ni chanzo cha maumivu kwako, tutakusaidia. Au inawezekana una maumivu ya mapenzi mpaka leo hujawahi kuwa na furaha, tutakusaidia. Kumbuka kuna vitabu vikuu vinne ambavyo kama unavihitaji tutakutumia kwa njia ya soft copy na sehemu yoyote uliko duniani kote, na ni bei ya chini kabisa, au vinauzwa bei ya chini chini kabisa ambayo wewe utaweza kuafford kirahisi tu, tutakutumia. Na kimoja kinaitwa Jinsi ya Kumrudisha Ex Wako Haraka, mwongozo wa hatua kwa hatua. Cha pili kinaitwa Jinsi ya Kumteka Akili Mpenzi Wako, yule ambaye alikuwa anataka kujiengua kwenye mahusiano au kwenye ndoa fulani aanze kuwekeza. Lakini cha tatu kinaitwa Jinsi Pona Maumivu ya Mapenzi Haraka, kwamba mbinu za kuweza kupona maumivu ya mapenzi hata kama bado unampenda. Lakini cha nne na cha mwisho ni Pata Ndoa Haraka Sana, jinsi ya kumbadili mpenzi kuwa mchumba na hadi kupata ndoa kirahisi. Vitabu hivyo vitakusaidia sana kwenye process ya love life au ya maisha ya mapenzi, na kupa uhakika maisha yako hayawezi kubaki kama yalivyokuwa baada ya kusoma vitabu hivyo. Lakini pia tunatoa ushauri wa moja kwa moja, namba zetu ziko pale, wewe tutafute muda wote, saa yoyote, tutakusaidia. Naitwa Apostle Johaness John. Nawapenda sana, be blessed. Thank you for watching.